Empowerment Vice Chair nebo Yego. Ko alen a challenge nekitindoi, especially I'm going to speak in Kiswahili ndio kina Honorable Kabisai na Mr. Lango na hao wengine wenye hawasikii Kikale wasikie. Tukiwa pale Kiambu County, me I come from Kiambu, Kiambaa constituency. So in the year, I think when we were having the by-elections after the passing of our MP, that is Koinange, so tuka mobilize our Kalenjins. In fact, I personally mobilized Kalenjins wa transfer votes zao wapeleke pale Kiambaa ndio tuweze kusaidia rais tupate firstborn wa UDA, that is Honorable John Njuguna Kawanjiku. And after doing that, we did a lot of work. In fact, when it was election time, tulikuwa ndani kwa sababu ya nini? We mobilized people and they came in good number, that is Kalenjins. Na wakati tulikuwa na mkutano ndio kesho tuende tupige kura, tukashikwa. But after that, hakuna kitu tulipata pale Kiambaa constituency. And we've been very loyal, and we've been, in fact, we popularized the party of UDA in Kiambu County, especially right now, mahali ambapo huwezi ongea useme two term. Ukisema two term ama uvae kofia utaambiwa ukule na umeze, of which it is impossible. So what I can say, we Kalenjins tunapitia a lot of challenges, na tukifika kwa hiyo ofisi ya huyo MP mwenye tulimfanyia kazi, we don't get any recognition, especially when it comes to bursary disbursement, we don't get. Ukileta forms zako za mtoto, juu tunasaidiaga wale wa mama, kuna wazazi wetu wale wamezeeka kiasi, at least hawezi pata that school fees, so we assist them. Tukifika pale kwa ofisi, wakiona jina inaanza na Chep, wanasema rais ni wao, watapewa za rais, of which hatupatangi these things. Sasa tuko na very big challenge as Kalenjins. Tumeamua kuleta kura zetu tupeleke Lang'ata, tupeleke pale Lang'ata, mahali ambapo tutaweza toa sauti tusikike, lakini pia tukipeleka pale sauti zetu hazisikiki. Our leaders, especially the leaders we elected from background, that is village, ukiwapigia simu, we've been doing with my chair there, tunasema wacha tutafute access, kwa sababu wakati like Kiambu County walikuwa wanapelekwa State House, I was there and I'm a mobilizer there. Lakini ukipeana jina yako, upeane ID, wakiverify wanaona you are a voter of Kiambaa but you are not a Kikuyu, so unatolewa, wale wengine wanaenda, lakini we Kalenjins sisi ndio wenye serikali, but we are not getting any recognition. So tunashindwa aje? President is our CS, he come from Kalenjin community, lakini hizi vitu zingine watu wanapata even here in Nairobi hatupati empowerment as women. Tulipangiwa empowerment I think 3 weeks ago, tukaitwa na chairman in a certain office, tukaenda tukaomba tutafute wamama 1000. We went to the ground, tukatafuta wamama from all the 17 constituencies in Nairobi, tukamobilize wamama. So it was waende wafanyiwe empowerment like the other women wamefanyiwa, all the communities in Nairobi wamefanyiwa empowerment. So wakati tulipeleka yetu, our leaders, those are Kalenjin leaders, walifika pale wakasema wachaneni na Wakalenjin kwa sababu rais anawajua. So tunaulizana aje? In fact, you are very bitter. You are very bitter and you are very sorry being bitter, because you are not supposed to be bitter, because the government is ours. Tunastahili tukule, wale wengine wakikula mkate full. Sisi kama Kalenjin community, kwa sababu tuliambiwa tungoje yetu itakuja, tupewe hata nusu mkate. Tukule hiyo mkate tukingoja ile empowerment ya our women. Na we are really urging our leaders, kindly push for us, our women in Nairobi wakuwe empowered like other women. Ndio in that D-Day ya kwenda kuvote, we shall mobilize our women, our mothers, our fathers and our brothers and sisters, twende tukacast our vote, tusaidie president for the two-term agenda when we are roho zetu zimepona. So at the moment tunasikia uchungu na we are very bitter as Kalenjins. Other tribes wameenda State House, sisi hatujawahi ingia State House. Ama mumai enda? Unless the marginalized community, that is the Okiek, au walikuwa recognized wakaenda State House because of their leaders wanawasikiza. But we leaders, we elect, in fact me I come from Bomet County, we elected really leaders. In fact, recently kulikuwa na senator wetu hapa, that is wakili alikuwa hapa. In fact hata tulipatana naye, lakini I was very bitter kuongea naye because tukijaribu kuwatafuta tukiwa Nairobi wanatuambia nyinyi si voters wa Bomet, nyinyi ni voters wa Nairobi. So tunasema at the end of the day sisi ni watu wa kina nani? We as Kalenjin community, sisi tutakuwa tunangoja tu serikali ifike 2027 Tukimbie very early in the morning to cast our vote, lakini kusahaulika kwa maendeleo na empowerment ile iko pale State House hatupati. So kindly our leaders, we are really requesting, sisi tunataka kukaa chini na rais kama hizo community zingine, pia sisi tukaongee. If it means tuongee Kikalenjin, ingawa mimi sijafika hiyo rika ya kuongea mbele ya wakubwa wangu hapa, but being a leader lazima uwe na bargaining power, and the bargaining power we have our leaders here from all over the Nairobi, na sisi ni wapiga kura wa Nairobi. Tusisukumwe tena. Sisi tunataka kufanya kazi Nairobi na tunataka kuwa recognized, kama ni job opportunities tukue pia considered. Tulisoma lakini hatuna kazi. Sisi we are doing the hawking in Nairobi. Unauza maji na kanjo akikuja na kufukuza, na unajaribu kumwambia wacha niuzie hapa nitafutie watoto kitu, lakini huwezi pewa nafasi. Unaambiwa kwanza wewe, si serikali ni yenu, serikali ni yetu, lakini tunaumia as Kalenjin community in Nairobi.